Moja, tumekutana hapa kwa ajili ya kampeni ya kitaifa ya usambazaji wa vyandarua vya kuzuia mbu au ya kujikinga na mbu kwa wanafunzi wa shule za msingi. Hiyo ni ajenda ya kwanza na ni zoezi ambalo tunategemea na limeshaanza tangu tarehe 4 mwezi wa 4 na litamalizika tarehe 28 mwezi wa 4. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunategemea wanafunzi wa shule za msingi zaidi ya 758,548 watafaidika au watapatiwa na vyandarua, na kuna shughuli ambazo zimeshafanyika ikiwa ni pamoja na kupata takwimu za wanafunzi, na sio idadi tu, ni pamoja na majina ya wanafunzi na kwamba anasoma shule gani, ni darasa la ngapi, na ugawaji umeanza wa vyandarua kwa maana usambazaji kwenye manispaa za Kinondoni, Kigamboni, Ubungo, na leo zoezi linaendelea kwa upande wa jiji la Dar es Salaam.
Mimi msisitizo wangu pamoja na vyandarua kubwa ni kuhakikisha kwamba tunachukua pia tahadhari. Tumetoka katika 6% mpaka kwenda 1 ya maambukizi ya malaria. Basi zile tahadhari zote, kuto kuruhusu madimbwi, kuto kuruhusu maji maji ambao ni mazalia ya mbu katika maeneo yetu, hayo yote yanayoelekezwa kuhusu ugonjwa wa malaria tuweze kuchukua. Lakini kubwa, zoezi hili linakuja muda mwafaka wakati mvua zinaendelea. Kwa hiyo ni kwamba tahadhari hizo tuendelee kuzichukua. Lakini pili ni kwamba tuko katika kampeni ya usafi, na usafi tumesema tusafishe mifereji. Kwa hiyo safisha pendezesha Dar es Salaam pia haisaidii tu kufanya mji uwe safi, ila pia kumaliza na mazalia ya mbwa, kwa sababu mifereji yote inakuwa safi. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa. Msisitizo wa pili ni kuhakikishia wananchi vyandarua ni salama, vimetengenezwa Tanzania katika kiwanda cha A to Z. Maana sometime kunatokea upotoshaji, vimetoka wapi? Na wahakikishia mie vimetengenezwa Tanzania, ni salama, tuvitumie, tuchukue tahadhari. Malaria inaua. Dar es Salaam tumefanikiwa sana, sasa tufanikiwe zaidi. Lakini pia vyandarua hivi mnapovigawa muangaliage na size za vitanda. Unamgaia mtu 6 kwa 6, kitanda 4 kwa 6. Vitanda vinatofautiana. Kwa hiyo inakuja mtu gubi gubi kabisa kwamba hata halina maana hiyo neti. Tuwe tunagawa, tunaangalia, tuende na specification kwamba hivi wewe una kitanda cha aina gani tukupe. Kwa sababu leo umeeleza kwamba vilitumika vibaya. Kuna watu kule kijijini walikuwa wanavulia samaki. Unaweka chandarua unavulia samaki, wanafugia kuku. Swala la pili tumeelezwa habari ya polio. Polio ni ugonjwa hatari. Ameeleza kwamba Afrika ilikuwa ugonjwa huu haupo. Ilikuwa inaongelewa huko Afghanistan na Pakistani, si wapi. Lakini walipojua kwamba ni Malawi na imethibitishwa, kwa hiyo Tanzania haiwezi kuwa salama, na muda sasa umefika wa kuchanja. Kwa hiyo na wanaohusika ni watoto umri wa miaka 0 mpaka 5 ndio wachanje, na wanakwenda kuchanja watoto zaidi ya 778,000. Kwa hiyo kampeni hiyo ifanyike ili kutufanya tuwe salama. Kwa hiyo hayo ndo mambo ya msisitizo, na mimi kama mkuu wa mkoa ninasisitiza hivyo, na kwamba kampeni hiyo ianze na iendelee vizuri katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.